E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kajala ameweza kuposti hapa picha mbili katika mwonekano mzuri kabisa. Hapo alikuwa Serengeti huko walipokuwa wameenda kidogo. Ilikuwa ni kipindi kile ambapo Harmonize aliamua kumfanyia surprise Kajala Masanja, aliamua kumfanyia surprise kipindi bado anasubiria siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Kajala. So wiki nzima alikuwa akimpeleka sehemu mbalimbali kwenda kula bata na nini. So mojawapo pia ilikuwa ni Serengeti ambapo walienda kule wakakaa kule wakaenjoy kama siku mbili tatu, then wakarudi Dar es Salaam kuja kuisubiria birthday party ya Kajala Masanja. Kwa hapa bwana walikuwa huko, na hapa walikuwa pia wana cheki tembo kama ambavyo Harmonize yeye jina lake alijiita Tembo. So pia walikuwa wamevaa matisheti hapo ya tembo na wako pia wanazicheki tembo. Kwa hiyo hapo ni matembo wote. Kuna tembo dume, tembo wa kike wa binadamu, lakini vile vile kuna matembo pia wanyama na matisheti pia yana machapa ya tembo. So akaja akaandika kwamba you are one and only. Hii ni nini? You are one OTP of my happiness. Sasa OTP hii sijajua kirefu chake ni kipi, lakini anasema kwamba you are one OTP of my happiness. Baada ya kuandika hivyo hapa Harmonize hakuchelewa kuja kucomment, ambapo amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba real one, akaweka emoji za love kama yote, alafu na ma emoji pia ya tembo. Watu wanalipinga sana penzi la Harmonize na Kajala Masanja, lakini wao kila siku wanazidi kupepea. Na Harmonize inavyoonekana ni kwamba kiukweli moyo wake sasa hivi umetua sehemu sahihi ya kimapenzi, na Kajala Masanja pia inavyoonekana ni kwamba na yeye moyo wake umetua sehemu sahihi ya kimapenzi. Kwa hiyo wote design kama wanafurahiana, yani kila mmoja anaona umuhimu wa mwenzake katika maisha yake. Si Kajala Masanja, si Harmonize. Japo watu wanasema kwamba Kajala ameenda pale kuchuma tu na nini, lakini yeye Harmonize ajali hilo. Nyie ongeeni, mwisho wa siku mtalala. Ukisema mchana na usiku watalala. Unaona bwana. So baada ya Harmonize kuwa amesema real one, huyu akaja akasema kama amjaachana mwaka kesho, anasema mimi jamani mniite mbwa, niko pale nimekaa. Akaja akasema kwamba real one kizungumkuti. Kwa sababu kwamba jeshi umetisha sana ise. Anasema kwamba ubaruku karibu tena my best artist ever. Ubaruku sijui ndo maana yake nini. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba jifunze kunenea wengine mema ise. Anasema kwamba nawe Mwenyezi Mungu atakujalia. Wakiachana unapata faida gani wewe? Anasema Mungu akusaidie. So huyu hapa amekuja kumjibu aliyesema kwamba kama mwaka kesho hamjaachana basi mniite mbwa. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize welcome to Lifeline SPA. Huku ni matangazo hayo. Hapa mwingine Mwijaku akaja akasema kwamba kula maisha Kajala Masanja, kula maisha. Anasema kwamba kikubwa mzalie ndugu yangu aisee. Achana na mambo ya vijiti, mzalie, mzalie alafu muenjoy maisha Kajala Masanja tafadhali. Na kuomba sana kwenye hilo. Huyo ni Mwijaku. So anasema Kajala bwana inabidi amzalie Harmonize no matter what. Aachane na mambo ya kutumia vijiti. Yao mwingine akaja akasema kabisa hata mie pia waga naomba usiku na mchana Kajala amzalie Harmonize. Kwa sababu kwamba sawa, ila sisi tunaona wivu jamani. Kwa sababu kwamba kuna watu pia wanachukia kuona watu wanapendana hivi. Sijui watu wameumbwa vipi jamani. Kwa sababu kwamba huu unakuwa ni uchawi mdogo mdogo. Unamuanza mtu. Mwingine akaja akasema ndo maana na wao wanabaki kuumizwa na mapenzi kila siku. Kama wanaona wivu wenzao kupendana. Kwa sababu kwamba kwani unafikiri wachawi wote wanavitendea kazi? Basi wengine wana roho mbaya tu. Anasema hapendi kuona maendeleo, mara mtaachana tu, mara sijui nini nini. Hao pia ni wachawi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Akaja akasema mimi ni mmoja wapo kila siku, kwamba mimi ni mmoja wapo. Anasema kwamba kila siku my only one, really something, kwamba kila siku my only one, my really sometimes ni ulimbukeni. Really gentleman anakuwa anamuweka mpenzi wake moyoni, sio kwenye show za huku Instagram. Okay, so huyu hapa pia anasema kama ni uchawi basi mimi ni mmoja wapo. Anasema kwamba haiwezekani kila siku Harmonize anakuwa anasema my little one, my little manini nini, I love you peke yako. Kwa hiyo anasema kwamba little gentleman anamweka mpenzi wake moyoni na sio huko kwenye Instagram. Kwa sababu kwamba hii kapu inanifanya nione mapenzi sio riziki yangu ama yatima kwenye mapenzi. Akaja akasema kwamba inafanya tuonekane tuko wabaya sana ise. Kwa sababu kwamba nataka mwanaume. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba Kurwa na Doto ise mnapendezana sana. Huyu ni Masha Love. So Masha Love pia inavyoonekana ni kwamba naye pia analishabikia sana penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Huyu mwingine akaja pia akasema siku hizi uendi kanisani tena Kajala nini? Sasa huyu hapa akaja akasema afu kweli bwana, picha za chacha tuzione kabisa siku hizi. Kwa sababu kwamba siku hizi Muislamu bwana anasema wachana na mambo ya church. Mwingine akaja akasema kwamba wao, anasema kwamba wowote kwa atakayetaka kuongeza followers okay. Mwingine akaja akasema pendaneni hivyo hivyo na mzaliane pia jamani. Mwingine akaja akasema bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mna vitanda okay. Mwingine akaja akasema love you both from Nigeria. Sasa kwamba yes, ni cha kwanza katika life. Mwingine akaja akasema bonge moja la couple in town walai, mnatikisa sana mji. Mwingine akaja akasema mnapendezana sana ise, number one couple in Tanzania, mnafurahisha sana, mapenzi yenu mnafurahisha sana, ni matamu. Mwingine akaja akasema haya ndo mahaba ndindindi sasa. Weka comment yako hapa chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.